Naomba uingilie kati, tunadhulumiwa, hatujakataa kulipa kwenye serikali.
Hizi ni nondo za habari kutoka Kemgongo TV. Mimi ni Chazi Fabian. Sintofahamu na taharuki vimetanda katika eneo la kwa Azizi Ali Mtongani wilayani Temeke baada ya wawekezaji na wafanyabiashara kudai kupewa agizo la ghafla na halmashauri ya manispaa ya Temeke la kuondoka mara moja katika eneo hilo bila notisi, mashauriano wala mpango mbadala. Kwa mujibu wa wawekezaji hao, agizo hilo limekuja kinyume na matarajio yao na maelekezo ya awali ya viongozi waliowahi kuwataka kushirikishwa kabla ya uamuzi wowote mkubwa kufanyika. Sauti ya kilio hicho imebeba uzito mkubwa kupitia Binuru Awadh Abdalla, mlemavu wa macho, mwekezaji wa muda mrefu katika eneo hilo, ambaye anadai kuvamiwa alfajiri ya Januari 11, 2026 na kuamuriwa ahame mara moja bila maelezo ya kina. Binuru anasimulia kuwa wao ni miongoni mwa wananchi waliowekeza nguvu, muda na rasilimali kubadili eneo hilo ambalo awali lilikuwa dampo la taka.
Sisi tulipangishwa Buguruni na serikali mwaka 2013. Baada ya kupangishwa na serikali mwaka 2013, 2017 likatakiwa lile eneo kujengwa shule ya sekondari ya Buguruni. Sisi baada ya kupata malalamiko mengi kwamba tunatakiwa kupisha ujenzi wa shule, hatukutaka kuendelea kubishana na serikali, tukakubaliana, wakatupa maeneo mawili ya kuchagua. Tukaambiwa tuchague dampo ya Pugu Kinyamwezi na dampo hili kwa Azizi Ali. Tuna picha zote ambazo hili dampo lilikuwa linafuka moshi. Tumekopa, tumeweka hati zetu bondi zaidi ya hati sita. Hapa tulipo gari zote karibia tunamaliza kuziuza kwa ajili ya kutetea haki yetu. Kwa hiyo mwenye nacho ndo anakuja kuchukua, lakini sisi ambao tulikuta dampo linafuka moshi tukakopa, tukaweka hati zetu rehani, tukashindilia kifusi, tukaweka eneo likakaa sawa. Sasa limependeza, linafaa kufanyiwa biashara. Mkurugenzi anatung'oa na kuomba Mheshimiwa Rais, najua unakumbuka nilionana na wewe tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka 2024. Ili jambo ulilotolea maelekezo bado tunadhulumiwa, hajawahi kusikilizwa popote. Hatujawahi kusikilizwa popote, wala dokumenti zetu hatujawahi kupeleka popote. Mheshimiwa Rais, naomba uingilie kati. Tunadhulumiwa, hatujakataa kulipa kwenye serikali. Tumetoka sisi tumeandika expression of interest kutoka milioni 1.5 milioni pamoja na tuna mkataba halali. Tumekubali kuandika expression of interest mpaka milioni 40 kwa mwezi. Leo mkurugenzi katukatalia. Leo anatudhalilisha, anatuondoa ndani ya masaa. Masaa ameingiza nini notice saa 7 ya usiku, anataka saa 10 jioni magari yote hayo yameondolewa hapa kwenye hili eneo. Sisi hatuna pa kushika, Mheshimiwa Rais. Hatuna mtu wa kumtegemea isipokuwa wewe Mheshimiwa Rais. Mimi sioni mlemavu. Mume wangu ameshaingia ulemavu wa akili sasa hivi. Wamemsumbua muda mrefu. Katika nyumba tuna walemavu aina mbili. Mimi mlemavu wa macho, mume wangu mlemavu wa akili. Sasa hivi nani atanisaidia mimi? Mheshimiwa Rais, ingilia kati. Mheshimiwa Rais, nakuomba ingilia kati. Haki tunayo, ni wapangaji halali. Kama si wapangaji halali, kwa nini wasitushukulia hatua muda mrefu? Tuko toka 2018 tunatengeneza dampo mpaka limekuwa eneo limesawazika. Anaweza kulipangisha, analipangisha kwa mamlaka gani bila ya kutuuliza sisi ambao tumetumia gharama zetu?
Kwa upande wake, mkurugenzi wa manispaa ya Temeke amesema kuwa Binuru hakulipa mkataba wake kwa miaka 5 tangu ahamie hapo na pia hakuhuisha mkataba wake. Amefafanua kuwa eneo hilo lilitangazwa kisheria na mwekezaji mpya alipatikana kupitia utaratibu halali wa manispaa. Satura ameongezea kuwa mwekezaji huyo mpya ndiye mwenye haki ya kuendeleza eneo hilo.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.